Naita tena hata sielewi. Mkucha jamani. Nikikwambia mwana mamako mimi nachoka, ujue nachoka kweli. Halo? Habari? Tena? He? Wamekamata tena mzigo wangu ulioshuka asubuhi. Ah, I see jamani. Kwa hiyo natakiwa nirudi hapo. Sawa basi, ngoja nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Mwanangu, naomba nisamehe. Natamani sana kumuona mkwe wangu. Cool down baby. Natoka mara moja narudi. Mzigo wangu ule wa asubuhi umeingia, umeshakamatwa tena. Nivumilie, nivumilie mwanangu.
Sasa mama mkwe wako atajisikia vibaya.
Nisikilize, niombee radhi, mwambie mama ametoka kidogo, amepata dharura, alishafika mpaka hapa. Niombee radhi mwanangu. Apange siku nyingine tutakuja kuonana naye. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama, mimi sina jinsi.
Cool down baby.
Okay. Bye mama, kuwa makini.
Okay.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Mungu wangu. We kaka vipi? Una mashetani au? Asa ina maana haujaniona au huoni kama hii ni kona ukija mpaka lazima upige honi?
Kiukweli dadangu, nisamehe tu. Najua nimekaa kijiweni muda mrefu sana sijaunga wala nini. Sasa abiria yangu kanipigia simu, hakai mbali, ni hapo mbele tu. Kwa hiyo nilikuwa namuwahi. Najua kanipigia simu anaye anaumwa. Na ndio maana umeona nimepita wangu wangu bila hata kupiga honi. Nisamehe tu dadangu.
Nikusamee nikusamee nini? Je, ungekuwa umenivunja miguu ungeomba msamaha pia?
Ni kweli, lakini ndio hivyo tena, hayajatokea hayo unayosema wewe. Kwa sababu kama ingetokea kweli mguu umevunjika, basi tungesema bahati mbaya, tungeangalia namna gani tunasaidiana. Lakini kwa sababu haijatokea hilo, ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi ndio maana nakwambia nisamehe dadangu.
Ili iweje? Hivi nyie bodaboda mna shida gani? Yaani mkishakataliwa huko na mademu mkishaenda kupiga vitu vyenu, yaani mnakuwa mmepagawa. Yaani mkishika pikipiki hamuoni mbele wala nyuma, si ndo manake?
Sonia? Sonia?
Abe mama.
Lete maji.
Haya mama.
Wewe.
Bema.
Mbona glasi inanuka mende?
Ilikuwa kabatini mama.
Kwa hiyo ulivyoitoa kabatini hukuweza kuiosha?
Zilikuwa safi nimeweka.
Kuwa makini pumbavu wewe. Chukua glasi niletee maji ya baridi. Mshenzi mkubwa. We njoo njoo njoo. Njoo njoo.
Bema.
Kaa. Hivi unajua kilichokuleta mjini?
Mfanya kazi mama.
Hiyo hela ya kwenda saluni umepata wapi?
Nimemwomba mama.
Kwa hiyo unampigia mamako simu anakutumia hela.
Hapana.
Unazalilisha.
Hapana mama. Mama nyumbani.
Yaani wewe umpigie mamako akutumia hela, kijijini maisha yalivyokuwa magumu akutumia hela wewe. Wewe usinione mimi mtoto. Umesikia wewe?
Ndio.
Usinione mimi mtoto. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Usinione mimi poyoyo. Umenielewa eh?
Ndio mama.
Uniambie eti sio wewe. Nisikilize nikwambie wewe. Sitaki upumbavu kwenye nyumba yangu. Umesikia eh? Sitaki umalaya kwenye nyumba yangu. Nyumba hii ukiwa malaya na kufukuza mchana kweupe.
Dadangu, nimekuomba sana msamaha, ila zaidi ya yote kwanza nisamehe kwa kukupa pressure. Weka namba yako hapa, nitakutumia walau hata 3000.
Yaani unitumia 3000 kwa pesa gani ulizokuwa nazo? 3000 mimi ndo itanitosha?
Okay, sawa. Nitakutumia 5000 dadangu, ukanywe hata soda.
Hapo sawa. Lete nikuingizie namba utume 5000.
Jina nani?
Mona Lisa.
Okay, tayari nishakutumia.
Ngoja tuangalie maana nyinyi hamueleweki. Hapo sawa, tumesomana.
Basi nisamehe bure dada yangu.
Sawa, ila siku nyingine kuwa makini.
Sawa.
Yaani unataka kufanana na mtoto wangu? Yaani yeye aende saluni atengeneze nywele na utengeneze nywele. Mtu akija hapa anajua kabisa huyu ni mtoto wa bosi na huyu ni mfanyakazi. Mfanyakazi unatakiwa nywele zako zisimame. Hamna kwenda saluni ziwe ovyo ovyo. Na wewe mwenyewe wa ovyo ovyo. Ili mtu akija atofautishe. Huyu ni mtoto wa bosi, huyu ni mfanyakazi. Yaani unaenda saluni kabisa unajiremba kabisa. Sasa mtu akija hapa anajua mtoto wa bosi ni yupi? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Na marufuku kumwambia mamako akutumie hela. Nitakuja nikupige nikuvunje wewe. Na ukiingia humu ndani hamna kutoka nje ya geti. Yaani hilo geti hapo ulione kama defender polisi. Sio, umenielewa? Hamna kutoka nje ya geti. Umenielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa mama.
Na nikikuona tena umetengeneza nywele na kunyang'anya simu.
Lakini mama.
We, sitaki kusikia lakini. Wewe unaniambia mimi lakini?
Hapana mama.
Unataka kushindana na mimi? Wewe unataka kushindana na mimi?
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Toka mbele ya macho yangu pumbavu.
Sawa mama.
Toka!
Kila nikiema tu jina lako latoka. Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Mbona usiku una shida gani tena?
Hamna shida yoyote rafiki yangu, ila tu nimekuja kukupa taarifa ya kuwa nahitaji kuolewa.
Kipenzi, unataka kuolewa? Hali ya kuwa shemeji simjui. Mbona unanisurprise kiasi hicho rafiki yangu? Haya, nionyeshe basi hata huyo shemeji.
Usijali rafiki yangu, siku ikifika utamjua, maana nataka hiyo surprise kila mtu.
Sawa, sio mpaka nisubirie siku ifike Yusra. Mimi ni rafiki yako, alafu isitoshe umetoka nyumbani mpaka umekuja hapa. Si ni umeniamini?
Amna bwana, usijali rafiki yangu, kwani kuna haja ya kumjua sasa hivi eh? Mimi nataka iwe surprise kwako, yaani siku ndo siku ile ya ndoa, bebi kapiga suti na mimi nimevaa zangu shera na kuonyesha bwana shemeji yako huyo hapo. Kwa hiyo hofu ya nini?
Sasa kwa nini usinionyeshe shemeji yangu? Basi nionyeshe hata kwenye picha. Si unajua sisi ni wanawake, kwa hiyo katika kuzurura unaweza ukashangaa nimekutana na shemeji alafu simjui.
Sio kwa mwanaume wangu mimi, hawezi kumtongoza mwanamke yoyote yule zaidi ya mimi, ananipenda mimi. Kwa hiyo ndoa hofu hiyo haitokuja kutokea.
Sawa, ila asante kwa surprise yako, maana hii ni surprise ambayo sikuitarajia kabisa kama utakuja kunipatia surprise hii. Licha ya urafiki wetu wote, sikuamini kama utakuja kuni surprise halafu shemeji simjui. Halafu unasema mpaka siku ya ndoa ndio nimjue shemeji. Sawa, asante.
Sawa rafiki yangu, ila na wewe sasa ufanye uhame huko Uswahilini, maana
Mimi sina wasiwasi kwa sababu najua shoga yangu utaninunulia mimi.
usijali.
Basi sawa, karibu sana mpenzi.
Kila nikisubiri my love, ukolome, ukolome.
Alikwambia mimi nakoroma nani?
Nilikuwa nataka ukolome afu nikutegeshee simu ili baadaye ukiamka Usikie unavyo domo unaliacha.
Asa kwa taarifa yako, mimi sikoromagi.
Mimi niliwahi kuambiwa hivi, ukiwa na msichana mfupi mwenye shape, mweupe, mwenye mwanya, jiandae kukoromewa usingizini.
Toka hapa. Huyo aliyokuambia amekudanganya.
Ni msomi, mwana science, daktari.
Ongo bana.
Okay, by the way, niambie kitu kimoja mpenzi.
Nikwambie nini sasa?
Kesho ni kweli nije?
Inaonekana umepania kumjua mamangu.
Nataka nijue mama anayefanya kiumbe hiki kiwe na tabia nzuri, kiendelee kunawiri na furaha siku zote. Wanasema mama mzaa chema.
Ehe, niambie CEO wangu. Najua nimekuona tu nikajua lazima kutoka kuna jambo jipya umeniletea, eh?
Kwani vipi? Yusra hayupo?
Hayupo, nimemtuma mbali sana.
Yaani taarifa nilizokuwa nazo mama yangu kipenzi ni kuwa Yusra anahitaji kuolewa.
Hizo taarifa za kuolewa ninazo sana. Ila mimi nataka nijue kitu kimoja tu. Ni mwanaume gani ambaye anataka kumuoa? Cha kwanza. Lakini cha pili, huyu mwanaume anafanya kazi gani? Cha tatu, ninahitaji picha ya huyu mwanaume. Yaani fanya ufanyavyo, afe kipa afe beki. Mpige picha kwa siri uniletee picha ya huyu mwanaume anayetaka kumuoa. Hicho ndo kikubwa nataka nikijue. Unaweza ukafanya hiyo kazi vizuri binti yangu?
Ndiyo mama, naweza nikaifanya kazi yako kwa usahihi kwa sababu unaniamini, lazima nikuaminishe kuwa unaniamini zaidi.
Na kukubali sana CA wangu. Kama umeweza kupeleleza mpaka ukajua anataka kuolewa, basi na yeye hivi vingine vyote utaniletea.
Basi usijali mama yangu, na hakikisha kazi yako nitaifanya kwa usahihi na nitakuletea taarifa ambazo ni za kweli kabisa.
Ngoja nikutumie muamala kidogo kwenye simu.
Sawa.
Usiku umejaa macho, mizizi inaita chini.
Nimekurushia 40,000 hapo.
Mama, yani unavonitia moto.
Na maana sitaki kazi yangu ichache.
Basi sawa mamangu, muamala nimeuona na kazi yako nitaifanya kama unavyotaka.
Nataka umfuatilie hatua kwa hatua, yani anakokanyaga na wewe umekanyaga.
Sawa kipenzi, hamna shida. Unajua kesho mamangu yuko nyumbani, haendi kazini. Kwa usijali, ukija utamkuta.
Kama siku ile ilikuwa hivyo hivyo, akapata dharura TRA, sijui wanamdai, sijui wamemkamata, sijui nini. Naomba kesho atunze japo 20 minutes kuonana na mimi ile face to face. Shikamoo mama. Hujambo mkwe wangu? Salama, mimi nampenda mwanao. Wow, sisi taratibu wetu ni kutoa kuku mmoja tu kama mahari.
Yaani wewe umeng'ang'ania hapo kwenye kuku tukokuwa unapenda.
Napenda kula ndio, kwani mkwe wangu yeye hapendi kutafuna mikuku.
Anapenda.
Nimezama kwako kama ndoto ndefu, dimbwi lako zito, moyo wangu unazama pole.
Sio, umenielewa? Yaani anakotia mguu na wewe tia mguu. Hatua moja baada ya nyingine, niletee taarifa zote, kila kinachoendelea. Lakini picha ya huyo mtu kwangu ni muhimu sana. Mimi nilimkubalia tu. Mama, mimi nimepata mchumba, sijui nani na nini. Nikasema ngoja nimkubalie. Nikimkatalia huyu anaweza hata akakonda. Nikamkubalia kiroho mbaya, yani nikamkumbatia nikamwagi, nakwambia. Kumbe nilikuwa namwambia kinafiki pale rohoni, nikasema wewe mwana Idhaya.
Ninapokujua mamangu huwezi kukubali kirahisi rahisi kabisa.
Mimi mwanangu akaolewa na watu wa ovyo ovyo, yule atakuwa amepata mwanaume wa ovyo, sio kweli. Atakuwa amepata mwanaume wa ovyo, na ndio maana nataka upige picha yake uniletee kwa siri kabla yeye hajajua chochote. Sio, umenielewa? Peleleza huyu mwanaume anafanya kazi gani.
Sawa mamangu, tutaonana siku nyingine.
Si wangu, nakuaminia.
Usijali kwa hilo.
Haya, haya, poa. Tena nenda mapema kabla hajaja, anaweza akaja akajua labda kuna kitu kinaendelea akakukuta hapa.
Basi sawa mamangu, usijali.
Wewe wahi kuondoka.
Sawa. Bye.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie.
Leo nataka uniimbie wimbo mzuri kama unavyoniimbiaga nyimbo zile za Kihindi, ila leo nimekuja nataka uniimbie nyimbo ya Shah Rukh Khan.
Baby, unanipa mchana.
Sasa mtiani, mbona unaniimbiaga zile za Kihindi? Niimbie bana.
Wimbo gani? Koila.
Leo nataka uniimbie nyimbo ya Shah Rukh Khan.
Kuchi kuchi hotai. Tum paase hai, you maskurae, tu mere rareja. Kuchi kuchi hotai, tum paase hai.
Nyimbo nzuri naipenda.
Kwa ajili yako baby, niko tayari kufanya chochote.
We, kama mimi nilivyokuwa tayari kufanya chochote kwako.
Yes. Ndio maana nakupenda mpenzi.
Unaona?
Baby, kuna kitu kidogo nataka tuzungumze. Ndio maana nilikwambia ukipata nafasi kutoka kwa mizunguko yako upitie tuweze kuzungumza. Najua urafiki wetu mimi na Steve ni mkubwa sana kiasi cha kwamba mimi naweza kusema ni mapacha, na jambo lake ni langu, langu ni lake. Rafiki yangu Steve anataka kuoa. Sasa nimeamua kwa sababu ya urafiki wetu ulivyo karibu sana, mimi nataka nisimame kama baba. Yaani hii ndoa yake nataka niibebe kindakindaki, nisimame mwanzo mwisho niweze kuwajibika kwenye ndoa yake. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kumlipia mahari na hata kama kuna dharura mbili tatu kuhusu kwenye ndoa yake nizisolve.
Ni jambo jema. Anataka kuachana na ukapera.
Usimpigie, haina haja.
Halo.
Hello?
Steve.
Naam mama, shikamoo.
Maraba, vipi hali?
Salama, kwema.
Kwema, ise hongera sana. Nasikia unataka kuoa bwana.
Poa.
Nimeambiwa unataka kuoa.
Hapana, mimi bado nipo sana, labda baada ya miaka mitatu mbele minne ndo nitaoa, lakini kwa sasa hivi hapana. Labda kwa Baisa sawa, manake nafikiri ni jambo lake, na akaniambia nataka kuoa mwezi unaokuja au wiki, tuseme wiki mbili wiki tatu zinazokuja.
Yeye Kabaisa ndo anataka kuoa.
Unataka kuniambia huna taarifa?
Sina taarifa yoyote kama anataka kuoa. Mungu we. Aya, asante nashukuru.
Haya mama, haina shida, tutawasiliana bana.
Haya poa.
Haya, nashukuru.
We mpumbavu. Wewe. Kumbe wewe unataka kuoa. Kwa unanizunguka mimi?
Hapana, hapana mpenzi wangu, sikuzunguki. Steve namjua tu, kuna muda anakuwa na jokes.
Unanizunguka mimi? Wewe nitakumwaga ubongo sasa hivi. Hivi unanijua vizuri mimi? Hivi nakugharamia mangapi wewe mpumbavu wewe? Kuna kitu ambacho unakosa kwangu?
Ilikuwa ni wazo langu tu mpenzi, nilikuwa nafikiria nipate pesa niweze kufanya biashara. Kwa hiyo kama niwe lazi, sina mpango wa kuoa.
Unanidanganya Steve anaoa, kumbe wewe ndio una mpango wa kuoa.
Baby,
Ngoja nikumalize.
hapana mpenzi wangu, hapana. Please, please, please. Usitumie bastola yako vibaya mpenzi. Tafadhali.
Kwa nini usiniambie kama una shida ya biashara? Kwa nini hujaniambia? Hivi unanijua vizuri wewe?
I'm sorry baby.
Unanijua vizuri?
Baby, I'm sorry.
Yaani mimi natoa fedha zangu zote, kila unachokitaka, 300,000 300, 200,000, laki ngapi nakupa. Nini kinachokufanya wewe unizunguke kitu gani? Katika siku ambayo umeniharibia mudi, leo umeniharibia mudi.
Yaani umenivuruga ubongo. Leo. Leo, hii siku ya leo. Nikufanyie nini ili utulie na mimi? Kile unachokitaka nakupa. Eh? Nikupe milioni ngapi utulie na mimi? Au unataka tufunge ndoa?
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.